Jioni hii mtazamaji, watu 7 wameaga dunia na wawili kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea katika makutano ya Kisian kwenye kaunti ya Kisumu saa 9 alasiri ya leo. Ajali hiyo ilihusisha trela ya miwa, gari ndogo na vilevile matatu ya kubeba abiria, anavyoarifu mwanahabari Kevin Ogutu.
Vilio, majonzi na simanzi hapa katika makutano ya Kisian, hii ikiwa ni barabara kuu ya Kisumu kwenda Busia. Inaarifiwa kuwa trela hili lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi.
This lorry that you see behind me was moving from Busia general direction headed to Kisumu, and on reaching this junction here, from Bodo Junction here, I think there was a vehicle that was coming from Bodo direction. So it kind of was trying to evade hitting that matatu that was oncoming. As a result of that, then the driver lost control of the vehicle, and he knocked down a Nissan that was coming from Kisumu general direction, and a Toyota Wish, which was also coming from the same direction.
Na sasa ni wawili tu kati ya 9 waliohusika katika ajali hii ambao bado wako hai, japo wako katika hali mahututi, wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu.
7 have already passed on, and 2 are still being treated in the various hospitals within Kisumu West.
There were 9 on board.
Yeah, there were 7 in the matatu and there were 2 in the Toyota Wish. But we have lost now 7, a total of 7. So the 2 are still being treated. Maybe with the time we'll get to know about their condition.
Ili kuzuia mkusanyiko wa watu kwa sababu ya kuenea kwa homa kali ya korona, maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwasambaratisha wananchi waliojaribu kukusanyika ilivyo desturi yao katika maeneo ya ajali.
Lakini hii trailer ya miwa vile inakimbianga huko ni kama anaachilia brake yote kutoka huko juu, na ni kitu kila siku huwa tunashuku hii kitu lazima ifanye ajali kama hii. Kuna ajali ishatendeka yake kwanza mwisho mahali chini pale tulishaona. Hata hii ni kama bahati imepata tu gari mbili. Lakini tunajua vile inakimbianga hata sisi huwa sifurahii.
Polisi wanazidi kuchunguza kisa hiki. Kevin Ogutu, KTN News.
Mtazamaji, visa vya